M23 ni kina nani hasa? Na je, watu hawa wanataka nini? Sasa Kongo unaambiwa ni kama nchi fulani ya laana. Sasa laana hii inaanza mwaka 1994. Kulitokea mauaji ya kimbari hapo Rwanda. Sasa kuna wahuni wengine walikimbilia Kongo. Wahuni hao ni Interahamwe, lakini pia kuna wahuni pia wa Kitutsi pia walikimbilia Kongo. Na hapa hii ndio vita yote ya Kongo inatokana na msala huu, hao wahuni waliokimbilia Kongo, yani Interahamwe Wahutu na Watutsi waliokimbilia Kongo. Ushaelewa? Sasa Kongo Mashariki. Kama kawaida ya Kongo, toka mwaka 2000 ni nguo kuchanika, hakuna kutulia. Yaani ukizubaa mara umepigwa bomu, ukizubaa, yani kule inatakiwa uwe muda wote uwe makini. Sasa kulikuwa kuna kikundi kinaitwa CNDP. Hichi kikundi kilikuwa kiko maeneo ya Kongo Mashariki, yani eneo la Goma na miji mingine ya kule. Hichi kikundi kilikuwa kimeundwa na Watutsi. Hawa Watutsi walikuwa wanapigana na Interahamwe. Ushaelewa? Lakini pia walikuwa wanafanya mambo yao kwamba watengeneze himaya ya Watutsi ndani ya Kongo. Kundi kiliitwa CNDP. Sasa kundi la CNDP lilikuwa linaongozwa na mtaalamu wa vita Jenerali Bosco Ntaganda aka The Terminator. Yaani kwamba huyo akivamia mji ni kama anapigana kama Terminator. That's why wakambatiza jina maarufu The Terminator. Kaa na mimi niendelee kukupa story. Sasa jeshi la Kongo linapambana ile ile kwa kutumia medani zake zote za vita mpaka wanamkamata kiongozi wa kundi la CNDP Jenerali The Terminator Bosco Ntaganda. Baada ya kumkamata, naomba uwe makini sana na mimi nawe kusimulia. Kulikuwa kuna kikao muhimu sana ambacho ndio kimesababisha hili kundi la M23 kuzaliwa. Na hicho kikao sasa nitawaambia. Kuona hicho kikao, kikao chenyewe kilifanyika tarehe 23 mwezi Machi mwaka 2009. Baada ya kundi la CNDP kuona bwana Bosco Ntaganda amekamata, wakasema okay, hebu tufanye amani, tunyoshe bendera nyeupe. Katika hicho kikao kuna mambo yaliamriwa kati ya CNDP pamoja na serikali ya Kongo, yani jeshi la Kongo. Basi jeshi na serikali ya Kongo wakasema katika hichi kikao cha leo sisi tunaahidi kwamba wanajeshi wote wa CNDP tutawapatia kazi kwenye jeshi la Kongo. Lakini sio hivyo tu, hata viongozi wake watapewa kazi mbalimbali katika serikali ya Kongo. Basi CNDP wakasema tunashukuru sana, na wengine wakaingizwa kwenye jeshi la Kongo. Kongo ni mbwai mbwai, hakuna kulala kama nilivyowaambia. Mwaka 2012 watu ambao walikuwa wanatakiwa walete amani ndani ya Kongo, lakini ndio walikuwa wanaanzisha fujo. Yaani kunatokea askofu mmoja anaitwa Jean Marie Luninga Lugerero. Sasa huyu jamaa ndo anaanzisha kikundi kinaitwa M23. Hichi kikundi anasema kwamba majadiliano yaliyofanyika kwenye mkutano wa tarehe 23 mwezi wa 3 mwaka 2009 yote serikali ya Kongo imeyavunja. Yaani kwamba serikali ya Kongo haitaki kuwaajiri tena watu waliotoka kwenye kikundi cha CNDP, lakini pia inawanyanyasa watu waliotoka kwenye kikundi cha CNDP. Sasa huyu Jean Marie Luninga Lugerero anamteua jamaa mmoja katili sana. Sasa Marie Luninga Lugerero anamteua mtu anaitwa Kanali Sultani Makenga awe msaidizi wake. Huyu Sultani Makenga ni jamaa mmoja anayejua kupigana sana. Huyu ni mashine ya kuotea mbali. Ushaelewa? Sasa hapa mwaka 2012 ndio inapigwa vita kubwa sana kati ya M23 pamoja na jeshi la Kongo. Kijana, kumbuka neno M23 limetokana na ile 23 Machi ya mwaka 2009 na ndio hilo jina lilipatikana M23. Kinavuka sana pale Kongo mwaka 2012 na 2013. Kama kawaida, Kikwete anatuma kikosi cha jeshi kiende kupigana pale Kongo. Kikosi kilikuwa ni balaa sana alichokituma Kikwete, ambacho kiliwapush sana waasi wa M23 mpaka kuwamaliza kabisa mwaka 2013. Kumbuka hicho kikosi kiliundwa pia pamoja na jeshi la UN. Ushaelewa? Kilipigana vizuri sana. Hasa hasa jeshi la wananchi wa Tanzania walipigana vizuri sana. By that time nakumbuka mwaka 2013 kulikuwa kuna ugomvi kati ya Kagame pamoja na Kikwete, ambako Kikwete alimwambia bwana, zungumza na waasi ambao wanapigana Kongo, M23, ambako Mheshimiwa Kagame alichukia sana hii kauli. Nakumbuka mwaka 2013 na mimi mwenyewe nilikuwa niko jeshini kule Tabora. By that time zile kambi zote tuliambiwa hakuna mtu kutoka wala kuingia, zilikuwa ziko standby kwa ajili ya kwenda kuvamia Au chochote kitachoanza pale Kongo au kitachoingia Tanzania. Kwa hiyo kambi kuanzia za Kigoma, Tabora, zote walikuwa wameambiwa kwamba hakuna mtu kutoka wala kuingia. Walikuwa wako standby. Nadhani watu waliokuwa hapo kwenye ile kambi ambayo nilikuwepo wanakumbuka kwamba kulikuwa kuna alert hizo kwamba hakuna mtu kutoka wala kuingia. Kwanza hiyo vita ya mwaka 2013 jeshi la wananchi lilikuwa linapigana vibaya mno, lakini pia jeshi la Kongo lilijipanga mno kuwasogeza waasi. Ndani humo unamkuta jamaa mmoja maarufu alikuwa anaitwa Kanali Mamadou Ndala. Huyu naye alishiriki vizuri sana katika kuwapiga M23 mwaka 2012 mwaka 2013. Huyu alikuja kufa vibaya sana, Mungu amrehemu Mamadou Ndala, kamanda mmoja ambaye alikuwa ni muhimu sana katika jeshi la Kongo. Lakini wanasemaga watu wa Kongo wenyewe walimfanyia figisu. Yaani Kongo ni nchi mbwai mbwai. Kwa kumalizia, kesho tutaendelea na hii topic. Kama unataka kujifunza kuagiza vitu kutoka China, nimeandika kitabu kitakufundisha jinsi ya kuwapata machimbo ya Kichina, yani kutoka jinsi ya kuwapata Wachina wa China, lakini pia utajifunza jinsi ya kusafirisha kutoka China mpaka Tanzania, na nimeandika namba za simu. Lakini pia utajifunza utaratibu wa kodi, jinsi ya kulipa kodi mizigo yako. Sasa hii ni fursa muhimu kwa mtu ambaye anataka kufanya biashara au anataka kuanza biashara au kuagiza vitu vyako binafsi. Oya, nunua faster, bonyeza linki kwa bio, nenda Instagram kanunue. Nimemaliza.